Mlango wa nyuma nimeenda kuzuia tu, wakati nazuia wameletwa na mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa jimbo la Arusha mjini Ricky Moiro ndio amewaleta hao watu, anawaingiza watu, wameletwa kama mateka kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Huu sio uchaguzi wenye kuzingatia demokrasia. Tumekubaliana na yote hayo, tunataka tuzuie taa isije ikazimwa. Bado Lema anaagiza tuumizwe, anaagiza tupigwe. Sisi hiki chama kila mtu ana jasho, kila mtu amedondosha jasho lake, kila mtu ana kadi ya wanachama, kila mtu ametoa mchango wake kwenye hiki chama. Wasiseme eti kuna kundi la chama na kundi la wahuni. Wote wanaogombea wamepitishwa kwenye usaili, wana sifa sawa ya kugombea na ya kuomba kura.
Wewe ulikuwa miongoni mwa wagombea.
No, no.
Shida nini?
Mimi ni mdau wa Arusha mjini. Nyinyi waandishi wa habari mnajua Arusha mjini nimefanya kazi. Mnajua Arusha mjini nimeumizwa, mnajua Arusha mjini nimefanya kila kitu. Kwa hiyo ni mdau wa kuhakikisha watu wa Arusha wanapata kiongozi bora atakayewatoa hapa tulipo twende mbele. Ni wajibu wangu kama mwanachama, ni wajibu wa mwanachama wa Chadema. Ni wajibu wangu na nilikuwa natimiza wajibu wangu, na ndio maana tumekaa nje tunasubiri chaguzi iendelee kwa uhuru na haki, tupate kiongozi wa mkoa. Sasa hivi vigisu vigisu, hotuba ya Lema yote ya ufunguzi alikuwa anawatukana viongozi upande mmoja. Hotuba yote ilikuwa inawatukana viongozi upande mmoja. Kuna mgombea mmoja anaitwa Kuya, ametoka Masailand, wamemkata kwa vigisu ili huyu Mungure apite bila kupingwa. Sasa sisi chama hiki tunapigania demokrasia, lazima tuanzie ndani ya chama. Huyu amekatwa. Huyu amekatwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mwanda. Mwanda amejitoa, amesema udhalilishaji huu siwezi kukubali. Mwanda amejitoa. Huyu Kuya ameondolewa. Wengi wameondolewa. Leo waliobaki kuingia ukumbini bado wanafanyiwa vigisu. Hatuwezi kukubali. Chadema tumefundishwa kupigania haki, na hii haki ndio tunaipigania. Ipatikane haki. Wajumbe wote wameambiwa wapige kura, wapige picha. Chama kiruhusu mjumbe akipiga kura asiwe na simu. Watu wameelekezwa wapige picha kura. Tuna habari zote. Tunawaambia hapa hawaelewi.
Kwa hiyo uchaguzi umegubikwa na rushwa.
Huu uchaguzi naweza nikasema umegubikwa na rushwa ya kutosha, na mimi siko tayari kusimama kwenye hilo. Nitaonekana watu tofauti.
Kwa nini umekuwa ukimtuhumu Lema sasa?
No, amekuwa akishiriki hivi vitu. Lema amekuwa akipanga nani awe kiongozi. Lakini chama chenye katiba, viongozi wanatokana na katiba, sio mtu. Sio mtu. Hatuwezi kusema CCM itoke madarakani alafu sisi ndani kuna mtu anakalia kiti ni amekaa mazima. Hapana. Hapana, tunatakiwa sisi tuonyeshe mwanga kwanza. Kwa hiyo tunasema uchaguzi huo wa huru na haki, ili na sisi tuweze kwenda kuiondoa serikali madarakani, tuwe wa kwanza kuonyesha mfano.
Ndio yale yale ya wewe uchaguzi wa wilaya ulivyokatwa?
Wewe mwandishi wa habari ulifukuzwa hapa, una kumbukumbu? Ulifukuzwa hapa wewe. Ukumbi ulizimwa taa mara tatu, matokeo yakabadilika. Watu walikuwa wanaitwa Kibo Palace, rekodi zilisambaa. Nimekata rufaa, majibu hayajawahi kutoka. Kwa hiyo hii ni mwendelezo, na huu ukumbi wameuzoea, ndio maana karudi kwenye ukumbi huu. Ndio maana karudi kwenye ukumbi huu. Kwa uchaguzi unaweza nikasema hakuna uchaguzi. Leo wamefuta uchaguzi wa Monduli. Wamefuta uchaguzi wa Monduli kwa sababu wakipiga hesabu ya kura zao wanaona Monduli ikiingia ukumbini hawatashinda. Wamefuta. Ngorongoro wamenyimwa kufanya uchaguzi, wameligawa jimbo la Ngorongoro, wakakata kakipande kanakoitwa Loliondo, wakaunda marafiki zao ndio wawe viongozi. Longido wamefanya uchaguzi wa ndani kwa akili ya chama, wanatakiwa wawe zaidi ya 70, watu 28 ndio wamechagua uongozi wa jimbo. Hii haiwezekani, nonsense, haiwezekani hiki kitu. Alafu sisi tuko ndani ya chama tunyamaze, tunyamaze ili tupate nini? Yaani tunahubiri haki alafu tusimame haki ikikandamizwa. Mimi Boniface Kimario siwezi kusimama, nitasimama juu ya haki mpaka mwisho. Nitaitwa majina yote, lakini kwenye hili la uchaguzi huu wa mkoa wa Arusha, haki itendeke. Haki itendeke.
Mheshimiwa Tundu Lissu tumemwona leo akiwa Singida amelalamikia kwamba chama hiki kimekuwa na pesa ambazo zinawasumbua sasa kwenye uchaguzi. Je, hizi ndo zile pesa ambazo zinazolalamikiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba zinaharibu uchaguzi wenu?
Mimi naweza nikasema Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa taifa. Ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana kwenye hiki chama. Sitaki kusema habari zake zina ukweli ama hazina ukweli. Amefanya investigation yake alivyofanya ndio akatoa akasema hayo mambo. Na mimi anayezungumza hapa nimefanya investigation ya kujitosheleza ndio nikasema uchaguzi huu hauko sawa, hauna balance.
Anayegawa hela ni nani sasa?
Ni swali gumu. Ni swali gumu. Waandishi wa habari, tafuteni mpiga kura mmoja mmoja. Mmoja alilala wapi? Alisafirishwa na nani? Alikuja na basi gani? Tiketi alikatiwa na nani? Mtapata ukweli. Mimi niacheni. Nimesema sintakubali haki ikandamizwe.
Na wagombea walikuwa wamefungiwa wapi? Amesema walikuwa wamefungiwa kwenye mahoteli. Ni hoteli gani ambao walikuwa wamefungiwa?
Nimesema fuatilieni wapiga kura, mtapata ukweli. Mkikosa ukweli, njooni kwangu nitawapa mpaka room number.
Sawa, sasa shida ilianzia wapi? Shida Hamisi zungumza bwana.
Hapana, najua.